Taarifa kuu halisi na sahihi.
Saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki. Ni matumaini yangu kwa unaendelea salama na ubuheri wa afya wakati huu, na kukaribisha ndani ya taarifa kuu. Tuandamane hadi tamati, tuangazie vidokezo.
Si na sahihi.
Na kwenye taarifa kuu, wafanyabiashara wa soko kubwa kaunti ya Bungoma walalamikia kukosa mahali pa kujisaidia, kwani vyoo vilivyozinduliwa na aliyekuwa gavana Wycliffe Wangamati vimesalia kufungwa hadi leo. Wakazi wa wadi ya Mosiro kaunti ya Kajiado waliolazimika kutembea masafa marefu kutafuta huduma za afya wapata afueni baada ya kujengewa kituo kipya cha afya. Na serikali kutumia bilioni 2.3 kujenga hospitali za level 3 kote nchini.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Naam, karibu kwa habari kemkem kutoka kila pembe ya nchi. Kila wakati mimi utaniita Henry Tende, na tunafungua habari zetu na habari ya naibu rais akiwa Colombia, ambapo naibu rais Rigathi Gachagua yuko katika ziara yake Bogota nchini Colombia anakotarajiwa kunadi kahawa ya Kenya, sawia na kuelezea mipango ya serikali ya Kenya ya kulainisha sekta hiyo. Gachagua ameandamana na wajumbe wanaojumuisha wakulima wa zao hilo katika ziara hiyo ya siku 4 nchini humo. Nchi ya Colombia inaongoza katika uzalishaji wa kahawa duniani. Baadaye Gachagua atamwakilisha Rais Ruto katika mkutano wa viongozi wa nchi unaoendelea G77 utakaoandaliwa nchini Cuba.
During this visit, we have opened a new path of deepening our collaboration in various sectors, including agriculture, gender, education, science and technology, culture, transport, health, environmental conservation, among others. These are buttressed on our desire to enhance trade and investment. Your Excellency, one of the ways of facilitating and enhancing our ties is the establishment of direct flights between our countries to ease movement of goods and service. Kenya is excited that we have also opened discussions on adding visa requirements for diplomatic and service passport holders. A decision will be made and announced soon. To actualize socioeconomic development of our people, we have also had engagements with the Colombian business community to size the available investment. Your Excellency, the first Colombia Joint Commission for Cooperation is a milestone that opens doors for growth. Further, Your Excellency, we have identified the Colombian coffee subsector as one of the best globally. This is why the Producers and Roasters Forum is taking place here in Bogota. As we implement radical reform in our coffee value chain, we have also come to meet the potential buyers of our produce under better terms. The farmers who are part of my delegation will also visit their counterparts in Medellin, Colombia, alongside research institutions on coffee to learn good practices. We thank the government of Colombia for making it possible for our farmers to connect and learn and appreciate good practices. Your Excellency, as Kenya also delves into green development, we have a moment to learn from Colombia's electric transport system for replication. On behalf of President William Ruto and the people of Kenya, we are immensely grateful for this gesture. We commit to work with your government for the benefit of our people.
Kutoka Colombia turejee tena nchini ambapo ukosefu wa vyoo katika soko kubwa kaunti ya Bungoma ni mojawapo ya changamoto zinazowaathiri wafanyabiashara wa eneo hilo. Walioathirika zaidi ni akina mama ambao hushindwa kustahimili haja ndogo huku wakilazimika kujisaidia pembeni, suala ambalo ni tishio kubwa kwa afya ya wanajamii. Aidha, cha kushangaza zaidi ni kuwa eneo hili lina vyoo ambavyo vimesalia kufungwa. Vyoo hivyo vilijengwa wakati wa aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo Wycliffe Wangamati. Wakazi sasa wametoa wito kwa serikali ya kaunti kuingilia kati na kutatua tatizo hili.
Sina uwezo baba, mimi sina uwezo yoyote. Hawa ndio iko na uwezo, wananileta hapa kujua kuamrisha hii choo ifunguliwe. Unasikia? Wananiamrisha ni wanaleta hapa kuamrisha hii choo ifunguliwe, siwezi kusumbukana. Kwenda huko ni kuanga shida kwa hawa. Nikienda huko aibu na washika. Hii choo tufanya na maana gani ndio tunafungwa? Tutafungua lini?
Sisi wamama wetu, hata vile mnasimama namna hii, mnaona manguo zao zinanuka mkochoo kwa sababu choo zimefungwa. Chusi wale wenye wanafuatilia mambo ya bunge la wananchi ya Bungoma, mlipata sisi watu ya soko tumesema leo saa 11 tunafungua hii choo. Na tafadhali tunasema namna hivi, wamama wetu wawezi kochoa kwa manguo na choo iko hapa. Choo hii ililetwa kifunguo zamani sana. Hiyo ni kuonyesha contractor walimaliza mambo yao. Kifunguo iko hapa na hii choo inatumikwanga na watu watatu tu. Wakati ya His Excellency Wangamati. Na Wangamati alipotoka hii choo haijafunguliwa. Sasa tumeona hata wamama wenyewe wamepiga kelele, wanataka tuwafungulie.
Tukisonga mbele ni kuwa vita dhidi ya pombe haramu vikiendelea kushika kasi nchini, msako mkali umefanywa eneo la Maralal huku lita 60 ya chang'aa pamoja na lita 4,000 ya kangara kunaswa katika kituo cha kucheza kamari. Akizungumza na wanahabari, kamishna msaidizi wa kaunti ya Samburu ya Kati George Murage ametoa wito kwa machifu, kikosi cha polisi na wakazi wa eneo hilo kushirikiana ili kukomesha donda sugu la uraibu na uchuuzi wa pombe haramu nchini.
Na ile normal rates that we normally we are carrying out the crackdown on illicit brews. Tumezunguka eneo hili letu la Maralal Town mahali kunaitwa Roikas. We've managed to destroy total liters of kangara amounting to 4,600, 60 liters of chang'aa and other accompaniments zenye zinatengeneza hizi pombe. Sisi tumeamua hii eneo la Maralal tutafanya crackdown, ongoing crackdown kali kabisa, because we've been talking to these people, we've tried na tunaona bado wanaendelea kupiga hii pombe. Tunataka kuweka wale wanaotengeneza hizi pombe haramu on notice. Going forward, we know that mnaenda mnauza hizi pombe pale town, informa mnauzia kwa mahoteli mkijificha, mkizingizia ni poni chai mnauza huko na mandazi, but we've realized some of you are selling chang'aa there. We are putting you on notice. We are coming for you. Pamoja na wale wanapikia kutoka eneo zingine za neighboring sublocation and location. Tafadhali tunaomba tushirikiane sisi wote pamoja na askari nyumba kumi wale wetu tunafanya nao kazi pamoja. Tafadhali tushirikiane. Mwito umetolewa na serikali kuu kwamba lazima tupigane na hii pombe. We've seen what it is doing to other counties and our neighboring sub counties. Tafadhali tushirikiane sisi wote kuensure that hii pombe tumepigana nayo.
Tugeukie sasa sekta ya utalii ambapo mpango wa utalii uliozinduliwa hivi karibuni baina ya mataifa ya Kenya na Uganda unaowapa fursa washikadau katika sekta ya utalii kutembelea nchi ya kila mmoja wao umeonekana kushika kasi baada ya jumla ya Wakenya 350,000 kuzuru nchi ya Uganda mwaka huu. Haya yakijiri baada ya Kenya kupokea zaidi ya watalii 150,000 huku watalii 20,000 wakizuru kanda ya pwani, hatua inayoonekana kuboresha sekta ya utalii katika kanda hiyo.
Last year, Kenya sent 350 over thousand Kenyans visited Uganda. Over 350,000 Kenyans visited Uganda. In the same year, about 150,000 Ugandans visited Kenya. In terms of percentages, Kenya is the #1 source market for tourists to Uganda.
And Uganda is the number 2 source market for tourists to Kenya, that is after the US. So you can already see that this is a very big foundation. This is a very important partnership between the two countries because we want to see bigger numbers coming in from Uganda to Kenya and going from Kenya to Uganda.
We are very committed to this. At the end of the day, the broad benefits actually is for our citizens in Uganda and in Kenya. If we have the hotels actively participating, let us not wait for someone in Europe that we depend on tourists from the north. No. I'm very sure if we are organized, let's embrace what is said by the head of state, the peer-to-peer economic development. We embrace the Uganda market, Uganda market embraces the Kenya market, and there we are good to go.
It's a tipping point because when you listen even the ongoing discussions, even at the national level, from our two heads of state, both in Uganda and Kenya, there's a lot of goodwill that we realize that if these countries are to move anywhere, we just have to pick the buttons ourselves.
Tuingie sasa kaunti ya Kajiado ambapo ni afueni kwa wakazi wa wadi ya Mosiro katika kaunti ya Kajiado baada ya kujengewa kituo kipya cha afya. Kwa muda mrefu wakazi hao walilazimika kutembea masafa marefu ili kupata huduma za afya. Wakazi hao waliojawa na furaha wamesema kuwa kituo hicho kipya cha afya cha Oldepe kitawasaidia pakubwa kupunguza vifo vinavyotokana na kukosa huduma za afya.
Tumefurahi sana tukiwa jamii hii kwa sababu tangu jadi hatujaipata kifaa kama hiki. Leo tumefurahi sana sababu tumeweza kufungua hospitali hii. Serikali yetu imetupa, iko madaktari, iko wafanyikazi wengine, iko na madawa, na tumefurahi kwa sababu ya hiyo hatua. Tukiwa jamii hii ya Mosiro, hii ni baraka tele. Tunashukuru Mwenyezi Mungu pamoja na serikali yetu ya kaunti.
Tuko katika maeneo ya Oldepe ambaye tumeweza kuifungua hospitali ya Oldepe Dispensary. Sehemu hii wamenufaika kwa kikubwa kwa sababu eneo hii ni eneo kame, wanatumianga kilomita mingi kufikia hospitali. Wengi wao wanaenda Oldorko, wengi wao wengine wanaenda Narok. Kwa hivyo leo ni siku ya furaha kwa sababu kupitia zile program zetu za primary healthcare tumeweza kuifungua hospitali hapa na itakuwa ya manufaa.
Leo tumefurahia kazi ambayo imefanywa na county. Tumefurahia viongozi wetu kwa kazi ambayo wametufanyia. Wamefungua dispensary hapa kwetu, na kama community tumefurahia sana kwa sababu tulikuwa tunaenda mbali, tulikuwa na shida ya kubeba watu, ilikuwa kazi ngumu kwa sababu ilikuwa ni gharama na pia ilikuwa uchofu kwa yule mtu ambaye tunambeba.
Na tumeshukuru sana kwa ajili ya mmetufungulia OC juu tukiwa huko Oldepe hatunanga OC, tukienda Oldorko tunatumia pesa mingi tufike Oldorko. Sasa tumeshukuru sana kama serikali ya Kajiado. Tukienda Oldorko tunapitia mambo mingi juu wanyama wamejaa, ikinyesha tutapata nafasi tena kwenda. So tumeshukuru sana juu mmetufungulia OC Oldepe.
Habari kwa ni mengi zaidi.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Infinity Industrial Park is one of the largest private industrial parks located along Eastern Bypass, Nairobi, which provides modern infrastructure for smooth operations for industries and business enterprises.
Infinity Industrial Park offers world-class amenities and facilities with wide roads, a police station, a power substation, fire station, public transport stage, hospital, and shopping mall. In addition, Infinity Industrial Park also offers CCTV cameras, 24-hour private armed security patrol, sewer, water, fiber optic cable, and 3-phase power connection, added to public utility, canteen, and dining areas. Sail on the golden opportunity to invest in Infinity Industrial Park, fully serviced warehouses at a special price of 3,569 Kenyan shillings per square foot. For more inquiries, visit our website infinityindustrialpark.com.
Realize your home ownership dream by investing in Brookvale Tuala, a magnificent prime residential property located in Ongata Rongai. Brookvale Tuala by Safaricom Investment Cooperative overlooks the majestic Ngong Hills and lies only 24 kilometers from Nairobi CBD. The project boasts of well-serviced plots with a perimeter wall, graded roads and a borehole. 50 by 100 plots are going for 1.4 million shillings with a flexible payment plan of up to 6 months. To book your plot, call 0729 121212 today. Safaricom Investment Cooperative, the investment partner of choice.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Karibu tena, tuendelee kukupasha. Serikali ya kitaifa imechukua hatua ya kuwasajili wakulima kupitia mfumo wa kidijitali utakaowawezesha kukabili walaghai wanaowalaghai wakulima kwa kuwauzia mbolea ya ruzuku. Kulingana na washikadau wa sekta ya kilimo, mfumo huo utasaidia kuhakikisha uwazi, uwajibikaji na ufuatiliaji wa huduma za mbolea za ruzuku kwa wakulima kutoka kwa serikali ya kitaifa.
Mahali wakulima wataenda kuchukua hii fertilizer ndio wafikiwe pale tu chini mashinani, ndio gharama ya kwenda kuchukua fertilizer ipungue, na pia mkulima asipoteze wakati mwingi wa kwenda kuchukua hii fertilizer.
Na tulimanage kuregister wakulima 3,430 in one day. So 3,430. Mimi najua leo itakuwa wengi sana kwa sababu najua siku ya kwanza iko na challenges yake nini, hata hujui nani anafanya hiyo kazi. So tunakuhakikishia kwamba itaendelea. Na tunahakikisha kwamba tutafikia kila kona, tuone ya kwamba hiyo kazi imeendelea vizuri.
Elewa ya kwamba President William Ruto amedirect sisi watu wa agriculture na watu wa county government kuregister wakulima wote katika Kenya, kwa sababu tunataka kuwafanyia mpango njema ya kuhakikisha ni njia gani tunaweza kusaidia wakulima.
Tuna hakikisha mkulima wa Kirinyaga kama mbunge tutawashikilia vilivyo.
Tung'ang'anie kitu inaitwa food security. Tukipata chakula ya kutosha, mambo mengine itafuatilia.
Tusonge mbele ambapo vikundi 20 katika kaunti ya Vihiga vimenufaika na takriban shilingi milioni 2.7 zilizotolewa na shirika la Uwezo Fund. Vikundi hivyo vimehimizwa kuwekeza fedha hizo kwenye miradi itakayowanufaisha wakazi katika maisha yao. Kulingana na afisa wa Uwezo Fund kaunti ya Vihiga, Vamolin Ngaiwa, takriban shilingi milioni 27 zaidi zitatolewa kwa vikundi tofauti mwakani.
Mnafanya dairy self-help group, pesa mmepewa 100,000 check.
Ukipewa hii ni pesa ya serikali, cheap money, mtumie, mchukue, mtumie na mrudishe because it's a revolving fund. So ndio mradi tumekuwa tukifanya as part of empowerment ya watu wetu wa Vihiga Sub County. Tunashukuru na tunawahimiza wengine wachukue mfano huu ndio wapate hii pesa.
This is the first time wamefanya kazi. Kuna wamama wametrain hapa na wazee na vijana na people living with disability for a whole week. Wametrainiwa on how to use this money, na hii pesa ni towards 2030 That vision, and maybe the government may extend it to 2060 vision. Hii ni pesa ambayo inafukuza njaa, poverty kutoka kwa villages, na ndio hivi tuko hapa kwa mambo ya bottom up economy. Hawa mama wamepata checks, the minimum the least group wamepata is 100,000, the rest ni 200, na haya ni vikundi ambavyo vilichukua na vimefanya vizuri, na ndio sasa ndio wameongezwa. So tunahimiza wale wengine pia wajiweke kwa hizi vikundi, it's through groups, wamama watafaidika, wazee na watu people living with disability.
And the amount you have disbursed out today is 2.74 million. Out of 17,890,000, if you add it up, it will be around 20 million. And we have disbursed to 20 groups today. And so far, the groups that have received before today's disbursement is 264 groups in the whole of Vihiga sub-county. I want to encourage especially the youth groups. Youth groups is where we have a problem with repayment. I encourage the youth groups within the sub-county to please comply and repay this money. This money is revolving fund. The more we revolve, the more you pay, the more we give out.
Na tusonge mbele ambapo serikali kupitia Wizara ya Afya inatarajiwa kujenga hospitali za level 3 kote nchini kwa kima cha shilingi bilioni 2.3. Kulingana na mkuu wa miundo msingi katika wizara hiyo, Mhandisi Michael Thuita, hospitali hizo zitajengwa kwa kima cha shilingi milioni 50 kwa nia ya kuboresha utoaji wa huduma za matibabu kote nchini.
So the project is a national government project, and it is going to cost over 50 million. And the project is just to upgrade the facility from a level 3 to a level 3B, a level 3A. A level 3A is more advanced than a level 3. So these projects we are doing it in all the counties. Eh? So we will have this project in many counties, not only Siaya.
Ideally, this particular center is going to host with us a theater. It's going to have a pediatric ward, a postnatal ward. We are also going to have a laboratory. We are also going to have an ultrasound room. And we are also going to have, of course, several other units that will support mother and child treatment.
Na tuingie kwenye viwanja ambapo klabu ya voliboli ya KCB ya akina dada na mabingwa wa Afrika KCB walitua ushindi wa seti kwa bila dhidi ya Kenya Army kwenye ligi ya voliboli ya kinadada katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo. Vipusa hao wa Jafet Munala watachuana na Vihiga na Nairobi Waters kusaka tiketi ya kufuzu awamu ya makundi. Kocha mkuu wa kikosi cha raga cha wachezaji 7 kila upande Kelvin Wambua alikitaja kikosi cha raga cha wachezaji 12 kwa mashindano ya kusaka tiketi ya kufuzu mashindano ya Olimpiki mwaka ujao nchini Paris, Ufaransa. Kenya itachuana na Zambia, Nigeria na Namibia kwenye kundi B tarehe 16 nchini Lusaka, Zambia. Baadhi ya nyuso mpya kwenye kikosi cha Shujaa ni pamoja na Samuel Asati, Festus Shiasi, Nigel Amaitsa, Patrick Odongo, Bildada Ogeto na William Muhanji.
The preparation have been quite well, having to blend in the new guys as quick as possible for us to see how we can fix them and blend in with the older guys that were there and see how we can move on with the program. Going to Harare, we are very hopeful because a lot is at stake.
It will be a very wonderful trip considering the fact that we've been working on the nitty-gritties that ailed us last season and gelling with the new boys.
How we want to approach this tournament again, we want to take it a game at a time, play every game like a final, I know everybody here is focused about South Africa, but we have to beat the other teams in the pool first before we meet South Africa. So our approach is quite simple. We have our individual and team profiles.
So this team is very happy. So one thing I can tell you, if there's a happiness index or a happinometer to measure happiness, basically this team is in a good place. So that is one big difference. Before there were issues, we have SportPesa with us. Players now, of course, they'll be leaving. They've been paid the allowances. So there's a good flow of things happening. So we're very confident. The team has trained very hard.
Naam, tunawatakia Shujaa kila laheri wanapotafuta tiketi ya kufuzu Olimpiki mwakani. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina la ziada ila kukushukuru wewe kwa kunipa muda kukueleza yanayojiri nchini. Endelea kutazama runinga ya Look Up kwa habari kemkem. Mwendo wa saa 10 hivi utapata yale yanayojiri. Mwendo wa saa 1 tutakuwa pamoja na mwendo wa saa 3 utazipata taarifa hizi kwa lugha ya Kimombo. Kwa wakati huu na kutakia mchana mwema usiokuwa na hitilafu.
We value your feedback and welcome your complaints about our programming and operations. Feel free to get in touch with us through 0700